Mi mwanamke napitia shida, kisa Sheikh Walid, kisa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ananinyanyasa, kisa cheo chake ananinyanyasa, kisa uongozi wake. Napitia mateso mimi, naomba mnihurumie, watetezi wa wanawake, munisaidie, mimi nateseka. Waziri Mkuu, najua ubagui baba kwa kuwasaidia watu, naomba unisaidie mimi kamlee mwanangu kwa amani. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yangu, mlezi wa watu wengi, niko chini yako mama yangu, nimepiga magoti na nanyanyasika mimi, nanyanyasika mama, naomba unihurumie, unisaidie mimi nakosa amani ya kumlea mwanangu, nahangaikishwa na mzazi mwenzangu Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mama ananinyanyasa mpaka nimeshaenda mahakamani, kesi kafutwa, nkauguza mtoto, kesi kafutwa, kakataa kuitika kwamba yeye kiongozi haweza kaitika. Kuna watu mnafikiria kwamba mimi nimepanga kumchafua Sheikh Walid Alhadi Omar Kawambwa, mzazi mwenzangu. Namwita mzazi mwenzangu kwa sababu sio kwa chuki, nampenda, ndo baba mtoto wangu. Ndo hivyo, matatizo hayakosi duniani, matatizo yapo, ni kwa vile watu sio waelewa, kwa sababu huwezi kawa una mtoto na mwenzio alafu anakwambia nitakupoteza wewe, nitakupoteza wewe, mi unajua mtu wa serikali. Sawa, ndiyo we mtu wa serikali, sijui kwa sababu mimi sio bosi wao, sio bosi wako nijue we mtu wa serikali, lakini ninachojua kwamba sisi wote binadamu. Ehe, haitakiwi tutishiane kwamba unitishie kwamba utanipoteza utamu. Mara ngapi Sheikh Walid uliniambia, yaani uogopi hata mdogo wangu kusema mbele yake, wakati natakiwa ugomvi, yani tugombane sisi tugombane aishe, lakini unakuja kusema mbele ya mdogo wangu kweli, pakuna mfanya mtoto wa kiume kweli analia mbele yako anatoa machozi.